Ilikuwa 2019 alichukua ndani hela 300,000. Nikaenda kwa mjumbe kwanza kwa wifi zake, akasema atarudisha, hajarudisha, ndo akakimbia moja kwa moja mpaka leo. Lakini kabla ya kukimbia, alipokimbia akaja akawatelekeza watoto nyumba ya wageni. Nilimfungulia mashtaka. Akakamatwa, akapelekwa stakishari mpaka mahakamani. Dada yake akatoa laki, akamdhamini pale. Alipomdhamini akaambia bwana watoto basi huo unakuja kuangalia, ndo toka 2020 mpaka leo. Kuna kipindi mimi nilikuwa nimekaa banana pale kijiweni, yani kijiweni kwetu. Kulikuwa kuna watu wanatafutwa na polisi, nikaja na mimi nikakamatwa. Sana watoto huku nilikuwa nimewaacha wenyewe. Sasa unataka mimi nitafute hela leo? Usilie basi. Mbona eti lazima mimi sina waachaga? Eh? Usilie, nakuletea, nikuletea zawadi gani? Ah, nakuletea. Sasa ndugu yangu mwingine na mtoto wake wa kike mmoja akamchomaga moto huyu hapa. Kweli nimeshazamilia. Lakini prosesi zenyewe zikawa mimi sizielewi na mimi mwenyewe yani nikawa kama vile na uoga fulani yani. Na uoga fulani. Maana mwingine ananiambia bwana kule watoto 1 2 3, watoto hawana baba wala mama, ukienda kuwapeleka kule kwanza unakuwa sio kwako. Na mimi nikaingia na uoga ndo mpaka leo hivi.
Nilipofika kule Lita nikaambiwa matangazo, nikaambiwa haya hapa. Nikawapa, nilivyowapa sasa wakaniambia jaza fomu, nikajaza fomu Latifa Abduli Juma, Razia Abduli Juma. Baadaye likaja kutoka badala la Latifa Abduli Juma limetoka Latifa John Jackson, na yule Kulwa Razia John Jackson. Nikawauliza pale, wakaniambiaje huyu Upendo Simon Laiza huyu mwenye hiki haya matangazo, huyu mama anamjua baba wa huyu mtoto, ndo hapo ndo nikachoka. Jana muuliza sasa, nimeenda kule walipozaliwa watoto hospitali, nikawaambia sasa, jamani, tunafanyaje mchakato uliotokea 1 2 3? Wakaniambiaje bwana, hapa ukamuite mama mtu au John Jackson huyu, alafu tena na kuwapa juu kama yeye hivi, sijui mama mtu naye alikosea. Yaani nilichoka jana, nimeenda mpaka watoto walipozaliwa hospitali.